Pamoja kuna taasisi kama nne ambazo tumeitisha mkutano huu. Taasisi ya kwanza ni Chama cha Waandishi wa Habari wa kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu, lakini kuna taasisi ya UKWAMA, Umoja wa Kusaidiana Waandishi wa Habari mkoa wa Mwanza. Vile vile tuna Mwanza Press Club, wadau wetu wakubwa, chama kikonge tunacho hapa. Cha pili ni shirika ambalo la kutoa elimu ya uraia pamoja na msaada wa kisheria linaitwa SILAO, nao walipenda kujumuika. Kwa hiyo ni statement ya pamoja. Ndugu waandishi wa habari, najua kwamba au tunajua kwamba mnatambua kilichotokea Februari 20, ambazo tukio hili ndio mzizi wa jambo mwaka huu majira ya jioni, juu ya kukamatwa kwa waandishi wa habari wenzetu Jonathan Mussa wa Mwananchi na Sylivester Bulengela wa kituo cha Runinga cha Star TV. Hawa wote walikuwa ni waandishi wa mkoani Mwanza. Lakini pia wiki hiyo hiyo kuna katibu wa Njombe Press Club Bwana Hamisi Kisapa naye alikamatwa. Hadi tunapoongea hivi sasa waandishi hao wote wapo nje kwa dhamana, na dhamana ni haki yao. Waandishi hao walikamatwa na jeshi la polisi eneo la Nyakato, au wawili Nyakato National, wakiwa kwenye mkusanyiko wa watu waliokizunguka kituo cha polisi kutaka kujua habari za uwepo wa watu waliokamatwa na vichwa vya watoto wadogo. Japokuwa taarifa hii haikuwa na ukweli wowote ule. Na matokeo yake jeshi la polisi liliwashika baadhi ya watu wakiwemo waandishi wa habari wenzetu. Tukio hili, ndugu wanahabari, ni mwendelezo wa matukio yanayowakumba wanahabari Tanzania nzima, sio Mwanza tu, Tanzania nzima. Ukienda Dar es Salaam yametokea, ukienda Iringa yametokea, ukienda Morogoro yametokea, ukienda Njombe, ukienda wapi, sehemu kubwa ya Tanzania waandishi wa habari wamekuwa kwenye mazingira magumu ya kukamatwa wanapotekeleza wajibu wao. Matukio haya yamekuwa yakijirudia na kuongezeka, jambo ambalo linatia shaka, na hii inatoa tafsiri ya kuwa jeshi la polisi nchini haliwachukulii waandishi wa habari kama wadau muhimu katika kukomesha uhalifu, na badala yake waandishi wa habari wamegeuzwa maadui na wahalifu wanapotekeleza majukumu yake. Ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi, jeshi la polisi lina wadau na waandishi wa habari ni wadau wakubwa na taasisi za kihabari, lakini jeshi la polisi inapotokea matatizo alivuki kutumia jicho la ziada la kwenda kwenye hizo taasisi kujiridhisha kama je, wale waandishi wa habari ama si waandishi wa habari. Kwa mfano, tukio lililotokea Mwanza, tungeweza kupigiwa simu labda Mwanza Press Club, ingeweza kupigiwa simu UTPC, ingeweza kupigiwa simu UKWAMA, ingeweza kupigiwa simu Ojadact kwamba kuna waandishi wenu ni 1 2 3, kwa sababu sisi tumekuwa ni kama taasisi ambazo tunafanya kazi na jeshi la polisi, lakini mara kwa mara haitokei hivyo, na matokeo yake waandishi hujikuta kwenye wakati mgumu. Ndugu waandishi wa habari, sheria ya kupata taarifa, yani the Access to Information Act ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018, sheria hii inakinga dhidi ya watu wanaokumbatia taarifa na inawapa mamlaka waandishi wa habari kwenye kutafuta taarifa sehemu yoyote kwa ajili ya watu kupata habari. Tunapozungumza kwamba kuna sheria nyingine ambazo zinatamka wazi, tunafahamu kwa mfano kuna sheria ya usalama wa taifa, tuna sheria ya magereza. Hizi ni sheria wazi ambazo zinaainisha masehemu husika ambayo waandishi wa habari wanajua, lakini sehemu ya vituo vya polisi sio sehemu yenye katazo, na hakuna sheria yoyote ambayo inatoa katazo dhidi ya mwandishi wa habari kwenda kutafuta taarifa na kuweza kuzirusha. Lakini tukumbuke tu kwamba vitendo kama hivi vya kuwakamata waandishi wa habari vinakiuka katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 ambayo inatoa haki ya mtu kutafuta, kuchakata na kutoa taarifa. Lakini vizuri zaidi tamko la dunia au tamko la ulimwengu la haki za binadamu ibara ya 19 nayo inatamka. Lakini tuna matamko ya kikanda na matamko ya kimataifa nayo yanatamka haki ya waandishi wa habari kufanya kazi zao. Kwa hiyo hapa pana utata mkubwa sana wa weledi juu ya sheria. Sisi tunaona kuna mgongano mkubwa sana wa kitaaluma. Nchini Tanzania kumekuwa na mgongano mkubwa wa ufanyaji kazi kati ya jeshi la polisi na waandishi wa habari. Kuna wakati jeshi la polisi linajisahau na kudhani lenyewe ndilo lenye jukumu la kufanya kazi na sio sekta nyingine, hususani tasnia ya habari. Hii inaminya haki ya watu kupata taarifa na uhuru wa vyombo vya habari nchini. Sasa nini mapendekezo yetu? Haya mapendekezo ni mapendekezo Ya taasisi za kihabari na wanahabari wote kwa ujumla. Pendekezo la kwanza tunasema tunamwomba waziri wa mambo ya ndani, narudia tena, tunamwomba waziri wa mambo ya ndani kaka yetu Kangi Lugola na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro waingilie kati hali hii inayojitokeza kwa kutoa maagizo kwa jeshi la polisi kutambua uwepo wa waandishi wa habari wanapotekeleza majukumu yao. Hilo ni pendekezo la kwanza. Lakini pendekezo la pili tunasema jeshi la polisi liwalinde waandishi wa habari wanapopambana na utekelezaji wa majukumu yake, kwani habari hata kwenye machafuko inatafutwa. Ndugu zanguni, leo hii hata ukienda vitani, wanaandishi wa habari wapo mstari wa mbele. Maana yake ni kutafuta taarifa na kuzipublish. Kwa hiyo jeshi la polisi lihakikishe linawalinda waandishi wa habari kwenye machafuko yoyote ambapo linafanya kazi na waandishi wanafanya kazi, liwalinde. Lakini pendekezo la tatu nasema jeshi la polisi liwaone waandishi wa habari ni sehemu ya wadau wa kusaidia uwepo wa amani na utulivu wa taifa hili na sio kujimilikisha utekelezaji wa majukumu. Majukumu lazima tuje tusaidiane. Jeshi la polisi linafanya kazi vizuri sana, lakini linapoteleza lazima tuseme. Kwa hiyo tunaomba kwamba lisijimilikishe ufanyaji wa kazi, liache na waandishi wa habari wafanye kazi. Waandishi hawa wanaweza wakalisaidia jeshi la polisi kwa kiasi kikubwa sana kuaddress issues za uhalifu. Lakini unapowadhibiti waandishi wa habari, jeshi la polisi peke yake haliwezi likaja likafanya kazi lenyewe kama lenyewe. Vile vile kuwe na semina elekezi kwa maafisa na askari wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na waandishi wa habari kupitishana kwenye majukumu ya vyombo hivi viwili. Na hili tunaomba IGP, tunaomba waziri watambue na ma-RPC, maafisa polisi wa mikoa yoyote washirikiane na taasisi za kihabari. Sisi tupo tayari kutoa elimu juu ya misingi ya vyombo vya habari, wakati gani vyombo vya habari vinaweza vikalisaidia kazi jeshi la polisi. Tukifanya hivyo, kila mtu akafahamu muktadha wa majukumu yake baina ya jeshi la polisi na vyombo vya habari, tutaondoa utata. Tutafanya kazi pamoja. Nia yetu sisi ni kufanya kazi na jeshi letu la polisi, ambalo msingi mkubwa wa kuanzisha jeshi la polisi ni ulinzi wa raia na mali zake. Mwisho tunasema sisi kama taasisi za kihabari na wanahabari kwa ujumla nchini Tanzania kwamba msimamo wetu ni nini sasa? Baada ya haya kutokea, msimamo wetu ni nini? Endapo jeshi la polisi litaendelea kuwakamata waandishi wanapotekeleza majukumu yao, waandishi wa habari nchini tutaacha kuandika habari zozote zinazotolewa au zinazohusiana na jeshi la polisi nchini. Hatutasita kufanya hivyo. Tutaacha kuandika habari za jeshi la polisi nchini. Tunafahamu jeshi la polisi ni wadau wetu wakubwa, tunafanya nao kazi, wanafanya kazi vizuri mno. Sasa tufike sehemu kila mtu amtambue mwenzake na aheshimu. Kama haya hayatatekelezwa hapa juu, hatutajali ni mkoa wa Mwanza, hatutajali ni Dar es Salaam, hatutajali sijui ni wapi, tutasitisha kuandika habari hizo za jeshi la polisi. Tamko hili, ndugu wenzangu waandishi wa habari, limetolewa kwa ushirikiano wa taasisi zifuatazo: Chama cha Waandishi wa Habari wa Kupiga Vita Matumizi ya Dawa za Kulevya na Uhalifu Tanzania OJADACT, Klabu ya Waandishi wa Habari ya Mkoa wa Mwanza MPC, Umoja wa Kusaidiana Waandishi wa Habari Mkoa wa Mwanza UKWAMA, na Shirika la Utoaji Elimu ya Kiraia na Msaada wa Kisheria la Silao. Kwa pamoja tumetoa tamko hili na mimi nimesoma tu kwa niaba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.